He is the man of vision, wisdom, power. The only paranoid seer in the land. A prophet sent by God to determine the destiny of the nations. Be the first to see the future.
Haleluya. Leo tutakuwa tunadili na maji.
We'll be dealing with water.
Haleluya. Maji kama maji.
Water is water.
Maji ni roho.
It's a spirit.
Maji ni ufalme.
And water is the kingdom.
Haleluya.
Amen.
Katika namna ya kawaida,
In the normal way,
dunia tunayokaa juu maji,
the earth we are living up there, there is water.
chini maji.
And under there is water.
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
In the beginning, God created the heaven and the earth.
Na roho wa Mungu alitulia juu ya maji.
And the spirit of water hovered over the surface of water.
Mungu hajaanza kufanya uumbaji.
God didn't start to create.
Roho yake imekaa juu ya maji.
His spirit was upon the surface of water.
Kwa hiyo maji
So water
ni media ambayo ina nguvu kushinda kawaida.
ni kitu ambacho kina nguvu kushinda kawaida.
Mungu akayatenga maji.
And God separated the water.
Yale maji ya juu akaita anga,
And the up water called is the sky.
na maji ya chini akaita bahari.
And under it's called is ocean.
Kisha akayaambia yale maji ya chini
And it's commanded the water under
yatawanyike, yakatawanyika, pakavu pakatokea.
separate. They separated. And the dry land appeared.
Maana wakati wa gharika ya Nuhu,
During the flood of Noah,
Mungu hakuruhusu maji yatokee chini.
God didn't allow water to come from under the earth.
Kama Mungu angeruhusu maji yatokee chini,
If he could allow the water to come under the earth,
baada ya gharika angeanza uumbaji upya.
after the flood, he could start again the creation.
Ilibidi aruhusu maji yatokee juu.
He allowed the water to come from above.
Maji ni hatari.
Water is very dangerous.
Mwanzo maji ni hatari.
Tell your neighbor, water is dangerous.
Asilimia 75 ya mwili wa mwanadamu ni maji.
75 of the body of a human being is water.
Maji yamedominate.
Water dominates.
Maji haya unavyoyaona
This water, as you see,
yamebeba ufalme.
carries a kingdom.
Maji yakitumiwa na Mungu yanabeba ufalme wa Mungu.
When God uses water, it carries the kingdom of God.
Maji yakitumiwa na shetani yanabeba ufalme wa giza.
And when devil uses the water, it carries the kingdom of darkness.
Na Biblia inasema kitabu cha Ufunuo 12,
The book of Revelation 12.
woe unto you inhabitant of the earth, of the sea and of the air.
Ole kwao wakao duniani, wa kwenye bahari, na all to the earth, on the oceans and on the land.
Ole wa nchi, wa bahari na wa ardhi. Maana kulikuwa kuna viumbe wanakaa katika nchi, wengine
There are creatures inhabiting on the earth and under on the sky, and others were staying under the sea.
na wengine wanakaa katika bahari. Anasema Ibilisi shetani ametupwa kwenu, hali hali akijua wakati wake ni mchache.
The devil was sent unto you, knowing he has a short time.
Wakati ule Mungu
When God
aliporuhusu malaika Mikael
allowed Angel Michael,
au alipomfukuza shetani mbinguni,
as he chased the Satan from heaven, the devil didn't
shetani hakuasi peke yake, aliasi na malaika wengine. Viumbe vingine viliweka kambi angani,
and some creatures stayed up there, the sky.
Ndio wakuu wa anga, watu.
We call them principalities.
Roho zingine ziliweka kambi duniani,
And some of the spirits, they stayed here on earth.
na viumbe vingine vikaweka kambi baharini.
And other creatures under the sea.
Viliweka ufalme kwenye maji.
They press the kingdom in the sea.
Kwa ndani ya maji kuna ufalme.
So inside the water there is a kingdom.
There is a lot of testimony za watu ambao wameenda chini ya bahari.
Kuna shuhuda nyingi. People who went under the sea.
Niliwahi kutoa ushuhuda hata mwanangu mmoja asema alienda chini ya bahari.
One of my son went under the sea.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka nikwambie hivi, asubuhi ya leo
I want to tell you this morning, as you are learning this subject,
unapojifunza somo hili, sikufundishi habari tu kwamba ukaogopa. No, no, no.
I'm not training for you to scare.
Nakufundisha kwa sababu tupo kwenye msimu wa maombi.
I'm teaching you because we are in the season of prayer.
Na kuna roho tusipozishinda kati tunaomba,
There are spirits, if you don't defeat them as you are praying,
hakuna wakati mwingine unaweza kuzishinda.
there's no another time you will defeat them.
Maji ni silaha ya mwisho ya shetani.
What is the last weapon of the devil?
Shetani akitaka kummaliza mtu lazima achukue silaha zilizopo kwenye ufalme wa maji.
If the devil wants to destroy somebody, have to take the weapon under the water.
Ufalme wa maji ni ufalme ambao unatisha.
The kingdom of water is the kingdom that is scared.
Na ndio maana kama kuna roho za hatari kuliko roho zote
If there are dangerous spirits apart from other spirits, ni roho za maji.
is marine spirits. This is the most dangerous spirits.
Hizi ni roho ambazo ni hatari zaidi.
Asubuhi ya leo tunaenda kuzishinda utake usitake.
This morning we are going to defeat it whether you want or you don't want.
Hizi ni roho zinazohusika kwenye kufilisi watu.
These are the spirit who causes people to become bankrupt.
Hizi ni roho zinazohusika kwenye kuhakikisha maisha ya watu yanaharibika.
And a spirit that which are concerned to see the life of people destroyed.
Na hizi roho zimebeba assignments.
And these spirits are carrying an assignment.
Zimebeba assignment, kila roho ina assignment yake.
Every spirit has its own assignment.
Na unahitaji macho ya rohoni.
You need spiritual eyes
Na unahitaji utayari kuanza kuzishinda hizi roho.
and readiness to defeat these spirits.
Ashukuriwe Mungu amekupa utayari asubuhi ya leo. Unaona watu wanafilisika?
You see people becoming bankrupt.
Ukiona mtu anatafuta kazi hapati,
Somebody looking for a job and doesn't get it.
watu hawazai,
People don't give birth.
fibroids, magonjwa mengi yanahusisha mfumo wa uzazi.
Vimbe. A lot of sickness concern
In charge mkubwa
the one who is in charge
ni roho zinazotoka kwenye ufalme wa bahari.
are the spirit from the kingdom of water.
Kwa tunavyoishinda roho ya maji,
So as we defeat the spirit of water,
tunaushinda ufalme unaokaa ndani ya maji.
we defeat the kingdom staying inside water.
Na utakaposhinda huo ufalme,
As you defeat the kingdom,
maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa tena.
your life will never remain the same again.
Ziko roho nyingi, na hizi roho
There are many spirits, and these spirits
zinazokaa kwenye ufalme wa bahari.
staying in the kingdom of ocean.
Roho ya kwanza inaitwa Leviathan.
The first spirit is named as Leviathan.
Leviathan hii ni roho ambayo wakati mwingine inakuwa kama nyoka.
Leviathan is the spirit that it became like a serpent.
Na amesema katika kitabu cha Isaya 27 mstari wa kwanza, siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali
That day the Lord with the slain, which is very powerful, shall punish the Leviathan,
wenye nguvu atamwadhibu Leviathan, yule nyoka mwenye kuzongazonga akitie
the crooked serpent, who dwelleth under the sea.
baharini. Kwa namba moja kuna Leviathan.
So there is the Leviathan.
Namba mbili kuna roho inaitwa Behemoth.
The second spirit is named as Behemoth.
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 Then kuna roho inaitwa Dagon.
Another spirit is Dagon.
Dagon ni nusu mtu nusu samaki. Ukisikia mermaids,
Is half a man and half a fish.
ndio roho iliyoharibu maisha ya Sauli yote.
In the spirit destroyed the life of Saul.
Behemoth ndio roho iliyoenda kumfilisi Ayubu. Behemoth ina tumbo kubwa,
It has a big stomach.
ina mkonge kama pua ya samaki kwa ajili ya discernment,
It has a big nose like for discernment,
na ina mkia wa kiboko.
and a tail.
Ukigoogle hata internet ukiandika Behemoth atakuletea picha ya Behemoth. Can you help?
If you Google, you shall see that picture.
Roho inaitwa
And there is the spirit named as Jezebel,
Jezebel. Kuna roho inaitwa Alola.
the spirit of Alola.
So hizi ni roho zinakaa kwenye ulimwengu wa bahari. Dagon amekaa nusu. Dagon ametokana na maneno mawili, dark and on. Dark. Dark maana yake fish creature au kiumbe kinachofanana na samaki.
Kiumbe cha
Na on stand for region, maana yake many au wengi.
inasimama kwa ajili ya wengi.
Hallelujah.
Amen.
The god fish. Juu mtu, chini samaki.
Ni Mungu samaki.
Ilikuwa ni sanamu.
It's was an image.
Wanaweka ile sanamu hapa, imechongwa kuanzia juu ni mtu, chini ni samaki.
It was formed as up there as a man and under the fish.
Wanaiabudu.
They worship it.
Lakini sio kwamba wanaabudu ile sanamu.
They were not worshiping that image.
Ile sanamu ilikuwa inawakilisha kiumbe hicho
The image represented that creature in the realm of darkness,
kwenye ulimwengu wa giza ambacho kinakaa kwenye ufalme wa bahari.
which stays in the kingdom of water.
Kwa wamechonga ili watu waone katika macho ya damu na nyama.
So they have created it, formed it, for people to see in the physical eyes.
Lakini ile sanamu ilikuwa inawakilisha hiyo roho, ambayo hiyo roho sasa ni nusu mtu nusu samaki.
But that image represented the spirit. And that spirit,
Wao wamekichonga, wamekiweka kama hapa mbele, nusu mtu nusu samaki,
they formed it and half man, half fish.
lakini inawakilisha roho iliyopo kwenye ulimwengu wa roho, ambayo yenyewe ni nusu mtu nusu samaki.
It represents the spirit in the realm of the spirit, half man, half fish.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You can see it.
Unaweza ukaiona.
Wao walikuwa wanachukua ili dude wanaliweka, ndo wakati ule usikia Mungu Dagon walikuwa wanamweka ni huyo hapo, walisanamu kama walichukua wakaliweka, wakaweka na sanduku la agano.
You heard about God Dagon, it was this one. They placed it and the Ark of Covenant.
So each kitu
This something
Kina exist kwenye ulimwengu wa roho.
It exists in the realm of the spirits.
Mungu hakuwahi kuumba kitu kama hichi.
God never created something like this one.
Mungu hakuwahi kuumba kiumbe ambacho ni nusu mtu nusu samaki.
God never created a creature half man, half fish.
Malaika wale walipoasi, walipotoka mbinguni,
When angels rebelled, they come out from heaven and they stayed in water.
walipotua kwenye maji. Kwenye biology kuna kitu tunakiita survival for the fittest, kwamba mwili unabadilika kutokana na mazingira.
Kuishi kulingana na nguvu ulizo nazo. Your flesh change according to the environments.
Kwa walivyoenda kwenye maji, wengine wakaadapt mazingira, wakaanza kuswim like a fish.
They adapted the environments. Wakaanza kuogelea kama samaki.
So huyu Dagon alikuwa anachongwa, anawekwa na watu wanamwabudu.
So this Dagon
Watu wengine walikuwa wanafikiri wanaiabudu sanamu.
was formed that the people were worshiping it.
Walikuwa hawaiabudu sanamu, walikuwa wanaiabudu roho iliyoko nyuma ya hii samaki mtu.
They thought they worshiping an idol, but not. They worshipped the spirits, which was behind that mermaids.
Na ndio mpaka leo kuna miti wewe unaweza ukaiona kama ni miti.
Till today, there are trees, you can see them as trees.
Waganga wanakuambia kwamba hii ni tiba asili.
The witch doctor, they call it as it is not traditional treatment.
Sio tiba asili. Ule mti kuna roho ya uchawi inakuwa inawakilisha kwenye ulimwengu wa roho.
There is a witchcraft spirit represented in the realm of the spirit.
Ndio maana sio kila kitu unaruhusiwa kutumia.
Not everything you're supposed to use.
Kuna vitu vingine unaweza, hiki hapa, hiki kimekaa hivi, hiki no, hichi ni kiti tu tunakalia. No, sio kiti.
It's a normal chair that you stay upon it.
Sio kiti tu unakalia.
It's not a normal chair you are sitting upon it.
Usipojua maana yake, unakuwa hujakalia tu kiti.
If you won't understand its meaning, you won't sit on a chair.
Kuna kiti, kuna roho unakuwa umekalia kwenye ulimwengu wa roho.
There is spirit sitting upon it in the realm of the spirit.
Kwa sababu Wakristo wa saizi wameingia kwenye ushirikina pasipo wao kujua wameingia kwenye ushirikina.
The Christians of today, they entered into witchcraft without them knowing that they are in the witchcraft.
Vitu vingine wanaita tiba mbadala, vingine sio, vingine kweli, vingine sio.
Some are true and some are not.
Sema Behemoth. Hii ni roho kwenye Biblia ya Kiswahili huwezi kuona ikiongelewa vizuri, inakuwa wanaita kiboko. Ukisoma kitabu cha Ayubu 40:15. Behold now Behemoth. Behold now Behemoth. Sema Behemoth. Ukimgugo Behemoth ndio unapata hilo picha unaliona hilo. Behemoth, nguvu zake zipo katika mishipa yake. Nguvu zake zipo katika mishipa yake. Tazama basi nguvu zake zi katika viuno vyake na uwezo wake u katika mishipa ya tumbo lake. Aha. Yeye hutikisa mkia wake mfano wa mwerezi. Mishipa ya mapaja yake yanaungamana pamoja. Mifupa yake ni kama mirija ya shaba. Mbavu zake ni kama vipande vya chuma. Mbavu zake kama vipande vya chuma. Yeye ni mkuu wa njia za Mungu. Yeye aliyemfanya alimpa upanga wake. Aha. Hakika milima humtolea chakula, hapo wachezapo wanyama wote wa barani. Hulala chini ya miti yenye vivuli, mafichoni penye mianzi na matopeni. Behemoth sio roho ya kitoto. Leviathan ni joka linakuwa liko baharini. Sawa? Leviathan kabla hajaja anamtuma Behemoth. Kwa wanawasiliana. Behemoth anampa taarifa, bwana kuna ABC inaendelea Kariakoo, kuna Mkristo mmoja akafungua biashara. Leviathan yeye anakaa baharini. Sasa na kitabu cha Isaya 27 mstari wa kwanza anasema, siku hiyo Bwana kwa upanga wake wenye nguvu ulio mkali atamwadhibu Leviathan, yule nyoka mwenye kuzongazonga. Kuna nyoka lakini kuna nyonga mbishi mwenye kuzongazonga. Yaani yule akizongazonga biashara yako, akizongazonga maisha yako mpaka kimeeleweka. Unajua unavyoomba, ukijua kwamba unaomba unapigana na Behemoth, hautaomba Baba katika jina la Yesu, Behemoth, kufa. Utaomba kwa kumaanisha. Ile picha ya Behemoth ibaki kichwani kwako, ndio limeshikilia kazi yako, limekaa, lina mbavu za chuma, lina mishipa ya shaba, mirija yake ya shaba, lina nusa namna hii, lina makucha yake namna hii. Nasikia Ayubu alifilisika dakika moja, amekaa, mifugo yote imekufa, amekaa, ndugu wote wamekufa, amekaa. Ukiona mtu anafilisika pa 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 kwa haraka sana, hata kama ukiona unafilisika kwa spidi sana, usiwekeze tena, tafuta deliverance kwanza. Ukiona unaanguka kwa spidi, hatukatai. Walio wake hata wakianguka mara saba watainuka tena. Lakini ndugu yangu, kuna anguko lingine sio la kawaida. Anguko lingine unajua kuna Leviathan na Behemoth wameingia katikati. Hao jamaa wakiingia, bilionea ukiona anatembea na ndala mtaani, hana pa kulala. Hiyo ni kazi ya Leviathan.
Mtu alikuwa na billions of money anakuwa na sifuri dakika moja. Hiyo ni kazi ya roho za maji. Waasisi wanaoifanya hiyo kazi, mmoja anaitwa Behemoth, mwingine anaitwa Leviathan. Leviathan ni joka, wakati mwingine anatokea kama mamba, wakati mwingine anatokea kama joka. Ndio walioenda kufanya. Ndio maana unaona Ayubu 40 ameanza Behemoth, anamtandika Ayubu isivyokuwa kawaida, na Ayubu anamsimulia jinsi alivyomtesa. Lakini Ayubu 41 unamwona Leviathan yupo ndani ya nyumba anaongelewa, nani awezaye kumvua mamba? Ayubu 41 mstari wa kwanza. Lakini sio mamba, ni Leviathan. Je, waweza kumvua mamba kwa ndoana au kufunga ulimi wake kwa kamba? Weka Biblia ya Kiingereza. Cast thou draw out Leviathan with an hook. Kwa sio mamba, ni Leviathan. Pale kwenye mamba andika Leviathan. Hizi ni roho zinahusika, zina kazi nyingi. Kazi mojawapo nimekwambia zinahusika na kufilisi roho za maji. Kwa ujumla zote zina ajenda ya kufilisi. Ajenda ya pili ni kuwatoa watu kwenye assignment ya Mungu, kuwaweka kwenye assignment za kipepo. Ajenda ya tatu, zinadili na mzaliwa wa kwanza wa kila familia. Napoongelea mzaliwa wa kwanza, usifikiri mzaliwa wa kwanza kutoka tumboni mwa mama yake tu. No, mzaliwa wa kwanza ni zaidi ya mtu aliyetoka tumboni mwa mama yake. Mzaliwa wa kwanza kwenye ulimwengu wa roho kuna nguvu ya chochote kinachoanza. Napoongelea mzaliwa wa kwanza sio kwa kuzaliwa tu. Naongelea kuna wewe ni profesa wa kwanza kwenye familia. Wewe ni mfanyabiashara wa kwanza kwenye familia. Wewe ni mtumishi wa kwanza kwenye familia. Wewe ni mtu wa kwanza kuinuka kwenu. Wewe ni mtu wa kwanza kufanya vizuri kwenu. Wewe ni mtu wa kwanza kuolewa kwenu. Wewe ni mtu wa kwanza. Ndio mtu ambaye unatafuta chakula, mtu wa kwanza kushika pesa nyumbani kwenu. Ukoo mzima kushika. Wewe ndio wa kwanza umeanza kushika pesa. Leviathan na Behemoth, roho za maji lazima zikudili na wewe. Assignment zao ni kudili na yoyote anayeanzisha pattern. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kitu kisha kianzisha, ukiwa wa kwanza kukianzisha, umeanzisha pattern. Sasa pattern manake wengine watafata. Manake wewe ukishakuwa tu ni profesa, wasipokuwa wewe maprofesa milioni watakuja kuibuka kwenye ukoo. Kila anayesoma atakuwa profesa, kila anayefanya atakuwa profesa, wajukuu watakuwa maprofesa, vitukuu watakuwa viprofesa. Why? Kwa sababu kuna pattern ilishafunguliwa kwenye hiyo damu. Kwa shetani wakati wote anaangalia nani anataka kuanzisha pattern mpya kwenye familia. Nani ana jisifu wakati oh, mimi afadhali na hela, una hela, mimi afadhali na ABC. Lazima utapoteza kama umeanzisha pattern. Lazima vitapotea usipojua kudili na hizi roho. Lazima, kwa sababu shetani anataka aizime ile pattern. Maana wewe ukiwa profesa afu ukawa profesa aliyechanganyikiwa, maana kwenye pattern ya profesa wameweka ukichaa tayari. Kila wengine kabla hata hajawa profesa anachanganyikiwa. Shetani anadili na pattern. Mtu wa kwanza kuanzisha hicho kitu anadili na mzaliwa wa kwanza. Lakini kabla hajadili na mzaliwa wa kwanza, anaangalia, anazituma roho zinazohusika na wazaliwa wa kwanza. Mwana wa Mungu, tunavyoomba mahali hapa, unatakiwa uombe kwa bidii sana. Uombe kwa bidii sana. Muulize mwenzio, wewe ni wa kwanza kufanya nini kwenye familia yako? Wa kwanza kuzaliwa, wa kwanza kuwa mwalimu, wa kwanza kufanikiwa, wa kwanza kwenda Ulaya, wa kwanza kustawi, wa kwanza kuolewa, wa kwanza kuwa mfanyabiashara mkubwa, wa kwanza kushika pesa, wa kwanza kuendesha gari. Kama wewe ni wa kwanza, Leviathan, Behemoth wanakusubiri. Roho ya Jezebel inaanza na uchawi. Unajua Jezebel kabla hajaja akitamka neno anatuma uchawi. Ile Wafalme wa Kwanza 19 maandiko yanasema, ndipo Jezebel akampelekea Elia ujumbe akasema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi. Angalia, anaapa, miungu anifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama roho moja ya hao. Eliya aliyekuwa anaita moto, alipotumia ujumbe wa Jezebel alikimbia kama mtoto mdogo. Na ukitaka kujua pale Elia alikuwa amepigwa skadi ya uchawi, kwa sababu Jezebel analoga mpaka watumishi. Na Elia alipologwa, my God, the moment alipofika, Bwana naomba uniue, nimebaki peke yangu. Ukiona watu wanatamani kufa, wataka kujiua, Roho inayofanya watu bora nife, bora nife, sio wao. Roho ya Jezebel ipo kwa ajili ya kuua. Wala anza na wewe. Elia mwenyewe anataka kujiua, akaogopa tu, nikijiua mwenyewe nitaenda kuzimu. Mungu naomba uniue. Halo, sio kila mtu anasema anataka kufa, anataka kufa, anataka kufa ni yeye. Most of the time ni roho ya Jezebel. Asubuhi ya leo tuko hapa kukusaidia. Roho Mtakatifu akakukomboe kutoka kwenye hizo roho. Amina ikiwa kubwa unatoka kwa haraka. Usipokuwa na moto wa Roho Mtakatifu,
You won't have the fire of the Holy Spirit.
hizi roho huwezi kuzishinda. Tusidanganyike.
To ourselves.
You can't defeat them. You need the fire of the Holy Ghost.
Unahitaji moto wa Roho Mtakatifu.
Vitu vya rohoni
The things of the Spirit,
vinahitaji uamue kutoka rohoni.
they want you to decide from inside of you.
Na vitu vya rohoni unajifunza.
And the spiritual thing you learn,
Wewe siku ukaamka tu pa
there's no day that you wake up and you become a Superman.
ukawa Superman. Hauwezi ukaamka tu siku moja ukawa Superman.
You can't just wake up and become a Superman.
Ukawa Superman unaanza kupaa.
You can even fly.
No, lazima uanze kutengenezwa kidogo kidogo.
You must be formed or mentored slowly.
Kwa lazima ukubali kukaa chini uanze kutengenezwa.
You need to be ready to sit down and be taught.
Maamuzi sahihi ya kuanza, wakati sahihi wa kuanza ni sasa,
The right time to start is right now.
sio kesho.
It's not tomorrow.
Tukisema funga funga,
If we command you to fast, just fast.
anza kuwa equipped sasa,
Anza kuwezeshwa sasa hivi.
ili utembee na nguvu ya Mungu ya kushinda hizi roho. Kuna viwango vya kutembea navyo. Kiwango cha kwanza, lazima ufikie kwenye level ya kuwa mtumishi. Kuwa mtumishi ni tofauti na kuwa apostle, kuwa mtume, kuwa mchungaji. Kuwa mtumishi manake ni kutumika, kuwa mtumwa wa Kristo. Kwa sababu roho yako isipotumika, isipokuwa mtumwa wa Kristo, itakuwa mtumwa wa shetani. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 11, naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Manake rank katika ulimwengu wa roho, mamlaka katika ulimwengu wa roho unaipata kwa utumishi. Asa aliye mkubwa atakuwa mtumwa, aliye mkubwa ataserve, na utumishi ni service. Kwa aliye mkubwa wenu atatumika, manake atakuwa mtumishi wa wengine, aliye mkubwa. Kwa ukubwa au rank hatuipati kwa kukaa, rank tunaipata kwa kutumika. Kwa sababu ili uishinde roho ya Jezebel, ili uishinde roho ya Aurora, uishinde roho za maji, unahitaji kuwa na rank ya juu. Na Yesu anasema mwenye rank, mwenye kiwango cha juu lazima awe na service. Kwa lazima uingie kwenye kiwango cha kuwa mtumishi, cha kuwa minister, cha kuwa mtumwa wa Kristo. Hicho kiwango kitakusaidia kuwa na mamlaka. Ndio maana kwenye ufalme wa Mungu anza kuchunguza. Kuna watu hata waombe vipi, hakuna vitu hawapokei, wanaendelea kuwa wadogo. Why? Wanakimbia service. Yote anayekimbia kuwa mtumwa hawezi kwenda, kuna sehemu hawezi kufika. Yeyote anayekimbia kutumika, kuwa mtumwa wa Kristo, kutumika, aliye mkuu ndiye atakuwa mtumishi wenu. Kwa sababu sio nafundisha tu hizi roho zimekaa hivi, zikakaa hivi, zikakaa hivi, zikakaa, unazishindaje? That's a question. Utazishinda vipi? Njia ya kwanza ni kushinda ni kuwa mtumwa. Kuwa mtumwa, unaelewa maana mtumwa? Paulo anasema mimi Paulo mtumwa wa Kristo, mtume wa Kristo, si wa mwanadamu, mtumwa wa Kristo. Kuwa mfungwa au kuwa mtumwa, kuwa mfungwa wa Kristo. Mfungwa hana amri yake yeye, ana amri sawasawa na Yesu anachosema. Yesu anachosema ndicho anachofanya. Yesu anachotaka ndicho anachofanya. Are you ready to do that? Katika sehemu ya kuwa mtumwa au kuwa minister, kuna vitu vinavyokufanya kuwa minister. Gifts au kipawa kinakufanya kuwa minister, lakini gift au kipawa hakikusaidii kupata ordination. Kwenye Biblia yote hakuna mtu amefanyiwa ordination au amesimikwa kwenye utumishi kwa sababu ya nini? Ya gift au kipawa. Kuna vitu unavihitaji. Ni kweli unahitaji kuwa na karama, lakini cha kwanza unahitaji kutoa huduma, kutoa service, kutumika kwa ajili ya wengine. Hata unapokuja kanisani, usije tu kila siku unataka watu wakutumikie wewe. No, no, no. Maana wewe ni mdogo. Aliye mkubwa anatumika kwa ajili ya wengine. Je, wewe umetumika? Umetumika kufanya nini kwa nyumba ya Bwana? Umetumika hata kusafisha kiti wengine wakakaa. Umetumika kusafisha nyumba ya Mungu? Umetumika kusafisha choo? Umetumika kujenga madhabahu? Umetumika kufanya nini? Ukikaa kwa nyumba ya Bwana jiulize, nimetumika kufanya nini? Maana kama hujatumika wewe ni mdogo. Jiulize kila wiki umetumika kufanya nini?
Kama hujatumika, anza kutumika, maana kuna mamlaka unakosa. Unaweza ukaomba masaa 9, masaa 10, masaa 20, hautumiki. Wewe ni mdogo, you're too small. Aliye mkubwa atakuwa mtumishi, atatumika kwa ajili ya wengine.
He is the man of vision, wisdom, power. The only paranoid seer in the land. A prophet sent by God to determine the destiny of the nations. Be the first to see the future.